Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni muda na wasaa ambao tunaenda kuchambua mambo yote yaliyojitokeza duniani kwa ujumla, yaliyoshtua dunia, lakini pia katika kiwanda cha burudani zaidi ndiko tunakujikita zaidi leo. Ili usipitwe na mambo kama haya, ungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe popote pale. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, tu follow na tuta follow back. Ukituachia ujumbe wako, maoni na ushauri, pia tutaupitia na kuusoma vilivyo. Sasa kuna vitu ambavyo watu tunaweza tukashindana, lakini kuna vingine vinaonekana havina maana binadamu wanaposhindana. Kwa mfano, kuna watu mnaweza mkashindana magari, kwa sababu vijana wengi saizi ndoto zao zimekuwa katika kumiliki magari. Mtu akataka amiliki gari aina fulani, aina mpya ya gari, akajivunia uwepo wa gari husika, lakini pia akajivunia kumiliki gari fulani. Hii ni jambo ambalo kiuhalisia halikwepeki na halizuiliki, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake na kila mmoja ana namna ambavyo anaona furaha yake. Lakini pia wengine wanashindana pesa, magari kama nilivyosema, lakini pia kuna nyumba, maisha kwa ujumla wake. Hasa kwenye wake hapa ndipo napokuja kukutana na akili ambazo jamani kiuhalisia ni za ajabu kidogo. Hivi ni nani anaamini kwamba mke wake ni bora kuliko mke wa mwingine? Lakini pia je, ni nani atakayeamini kwamba mke wake amezidiwa na mke wa mwingine? Ni kitu ambacho mpaka unamuoa ama unaishi naye, ina maana umetambua kwamba wote uliowaacha hawajafikia vigezo ambavyo ulikuwa unavihitaji vya kuwafanya wawe wake zako, ila yeye amekuwa sehemu ya vigezo hivyo. Ila kuna maajabu zaidi pindi ambapo couple za kawaida, mahusiano ya kimapenzi yanapokuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushindanishwa na kulinganishwa na watu. Ajabu ni kwamba couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inatamba kwamba ni bora zaidi kuliko ya Harmonize na Kajala, kitu ambacho kimenifanya nicheke baada ya kuona comments hizo na posti, lakini pia zikanifikirisha jambo moja kwamba huenda kuna shida kidogo hapa ya fikra, ama kuna jambo ambalo haliko sawa katika upande wa management hizi mbili. Upande wa Konde Music Worldwide wanasema couple ambayo inazungumzwa zaidi saizi duniani ama Tanzania na mitandao ya kijamii kwa ujumla Afrika Mashariki na Kati ni couple yao wao, yani ya Kajala pamoja na Harmonize. Huku pia Wasafi Classic Baby yani WCB wao wakiamini kwamba couple bora ambayo inazungumzwa kwa sasa na kugusa watu wengi sana, hisia za watu wengi sana, ikiwa ni ya Zuchu, official Zuchu na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya niwe na wakati wa kucheka kidogo. Kuna moja ya show ambayo imefanyika Mwanza hivi karibuni ya Afro East Tour ambayo ni ya 4 Tour, First of All World Tour ya Diamond Platnumz, ambayo alisema ni sehemu ya kuitambulisha EP yake duniani. Sasa tarehe 28 ya mwezi Mei ilikuwa ni zamu ya Mwanza ambako wao wamefanya jambo kubwa zaidi na la msingi na show moja kubwa sana. Hongera kwa Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi ambao wamefanya show hiyo kubwa kabisa pale Mwanza na kutengeneza historia kubwa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza ni special appearance ya Zuchu katika jukwaa, kwamba hakuwa kwenye orodha ya watu waliotakiwa kuperform kwa sababu 4 ilikuwa ni EP ya Diamond Platnumz na yeye ndiye ambaye alitakiwa apande kuperform na stuff kama hizo. Sasa wakati ana perform wimbo ambao ni Mtasubiri akiwa na mwanadada Zuchu, Zuchu aliapia jukwani kama a special appearance na of course alifanya kupendezesha hiyo performance kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hapo hapo baada ya Zuchu kupanda jukwani ndicho kimekuja kutengeneza maneno kwamba ile ni couple bora zaidi kwa Tanzania saizi kuliko zingine, huku akisema wao ni namba moja, hakuna wa kuwadondosha, Harmonize na Kajala ni kelele tupu na kudanganyana.
Hii kitu kimenifanya nicheke sana na kufurahisha mno, lakini ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukajiuliza kwamba shida inakuwa wapi? Je, ni hizi pesa ambazo hawa wasanii wetu wamekuwa wakizisambaza na kuzimwaga ama kuzigawa kwa watu ili wawasifie, au ni watu wenyewe ambao wanaona utofauti, wanaona ukubwa wa hizi couple na kuzijadili kwa nguvu zote? Moja kati ya watu ambao wametushangaza zaidi ni Baba Levo pamoja na H Baba. Japo kwa Baba Levo si ajabu sana kwa sababu ameshazoeleka. Issue imekuwa ni kwa H Baba ambaye amekuwa mpya katika ile timu na amezungumza maneno ambayo watu wengine wameyashangaza sana. Lakini ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanakanusha kwamba wao hawako kwenye mapenzi na wanaficha, ili hali watu wanawaona na wanapeana zawadi zinazowafanya watu wajue kabisa na kutambua kwamba these guys are dating. Lakini Harmonize tofauti, yeye ameweka wazi kabisa kwamba Kajala ni woman wa maisha yake, yani yeye ndiye mwanamke bora zaidi wa maisha yake, na anasema yuko tayari kumuoa siku yoyote, huku dalili tukiziona na kwamba huenda moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha kuahirishwa kwa ile show ni maandalizi ya kitu kikubwa zaidi, ikiwa ni kuvishana pete na kuweka wazi mapenzi yao. Of course, moja kati ya vitu ambavyo tunaviona ni vya maamuzi magumu, haijalishi watu wanazungumza nini, maamuzi ambayo Kajala aliyafanya. Na hapa tuende mbele turudi nyuma, mimi binafsi nitampongeza Kajala kwa sababu hakuna mtu ambaye unaweza kufanya maamuzi magumu kama aliyoyafanya. Lakini mwanae pia alizungumza kauli nzito sana ambayo laiti Kajala angekuwa ni na moyo mwepesi ama wa kukata tamaa, basi maamuzi yake angeyapuuza na kuyadharau kabisa. Lakini kanasimamia na kuonyesha dhahiri kwamba hakushinikizwa, aliamua mwenyewe na kujifunza jambo kubwa zaidi. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi sana. Je, wewe unahisi WCB ama team Wasafi wako sahihi kwamba couple ya Diamond Platnumz na Zuchu ndiyo couple bora zaidi katika kiwanda cha burudani kwa sasa, au couple ya Kajala pamoja na Harmonize ndio inaweza ikawa couple bora zaidi? Sio na maneno mengi kwa sababu na wewe pia unaweza ukawa na maoni yako juu ya hili, ila jambo tu ambalo linanishangaza ni kwamba uzuri wa mtu siku zote uko machoni kwa mtu. Haijalishi watu wataona jambo fulani katika ubaya wa kiasi gani, wataliona katika utofauti wa kiasi gani, lakini kuna macho ambayo yataiona ubora wake na thamani yake. Moja kati ya vitu ambavyo binafsi navipenda ni watu kama hawa, kama wanapendana kwa mioyo yao, haijalishi ni team WCB ama ni team Konde Gang. Sidhani kama ni sahihi kuwashindanisha, isipokuwa kila mmoja angalie moyo wake na furaha yake iko wapi. Ila maoni yako ni muhimu zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tumekurahisishia zaidi, kwa sababu mwisho wa kila video ya Hatua TV utakutana na nembo ya Hatua TV. Kama kawaida sisi ni blue and white na nyekundu kidogo. Utagusa alama hiyo iliyoandikwa yenye alama ya Hatua TV, then itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya kusubscribe uta turn on notification na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana moja kwa moja na kundi kubwa kabisa la Hatua TV, lakini pia utashare na ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo. Na kukumbusha Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.